Kwanza jambo letu.
Hili hapa kwanza.
Nje ya uwanja anza.
Ghafla tu umekimbilia maandalizi
Ndio maandalizi ya nje ya uwanja.
ya ndani tena.
Kwa hichi ambacho mmekifanya kitawanufaisha kiasi gani, na pengine lengo lenu limeenda bila malengo?
Bana, sisi bwana kama wanachama wa klabu yetu Young Africans kwa mwamvuli wa tawi la Young Z, tukiwa na mwenyekiti wetu wa Young Z Dar es Salaam ndugu yangu Kelvin Pius, tumefanya kile ambacho klabu yetu Young Africans huwa inakifanya mara zote, au tamaduni ya klabu yetu, kila ambako tunakwenda kwenye mchezo mkubwa, tunakwenda kwenye mchezo mdogo, tunakwenda kwenye tukio lolote la kimpira, huwa tunapenda kurudisha kwa jamii kile kitu.
Ah, wewe bega bega babu. Gego.
Na leo tawi hili la Young Z limekuja hapa Sinza, kituo chetu hiki cha Ijango Zaidia, kuja kutoa sadaka na kuiombea dua klabu yetu, kuombea dua wachezaji wetu waamke salama, wawe na nguvu, wakaifanye kazi ambayo itakuwa zawadi na
Diego tulia. Unaingia.
Bwana mwacha
furaha kubwa kwa mashabiki na
Sura inaingia hiyo.
kama huwezi acha bana.
wapenzi wa klabu yetu. Kwa hiyo hii ni mwendelezo wa tawi hili kufanya yale ambayo klabu yetu ya Young Africans huwa inafanya, kuja kutoa msaada na tumemtambulisha mwenyekiti.
Kama huwezi susa. Wewe pambana bana.
Huyu ni mwenyekiti wa Young Z Dar es Salaam. Young Z mnaofahamu, tulizindua Young Z Taifa, na hatua ya pili Young Z ni kuivunja kwenye mikoa sasa. Hapa unavyoona kuna Young Z wako Dar es Salaam, kuna Young Z wako Zanzibar, Tanzania kabisa tawi la Yanga likubwa, na wao watakuwa na shughuli zao mbalimbali.
Ah, babu tamka baya kama unaona kule unautaangusha. Toa hii.
Kwa mfano tunakwenda Arusha kwenye mechi dhidi ya Coastal Union kwa mujibu wa ratiba. Tuna mechi dhidi ya Singida Black Stars itapigwa Zanzibar. Kote huko pia mtaenda kuwaona Young Z wa Arusha watakuwa na tukio lao, lakini pia Young Z wa Zanzibar pia watakuwa na tukio lao.
Bado hujauliza swali.
Kwa Dar es Salaam mwenyekiti wetu Kevin ameandaa tukio leo na tumekuja hapa. Kwa hiyo hii wala isionekane kwamba ni kitu gani, ni sehemu tu ya kusapoti ajenda za club ambazo huwa inafanya, lakini pia ni jambo ambalo linamfurahisha Mwenyezi Mungu na sisi tukasema tulifanye kupata sadaka kutoka kwake, lakini pia tuiombee pia na timu yetu inshallah.
Ni mara ya pili mnakuja kwenye kituo hichi, lakini ni mara ya kwanza kwa Young Z kufika hapa. Unajivunia kuwa miongoni mwa ambao walitoa wazo hili na limefanikiwa kwa wepesi na limefanya kitu hichi.
Kwa sasa hivi mimi najivunia kuwa mwanachama wa tawi. Najivunia kwa sababu kuanzisha jambo ni kitu kimoja, na hilo jambo kuwa na mwendelezo mzuri ni jambo lingine gumu kwelikweli. Yaani kuanzisha, kila mtu anaweza kaanzisha, lakini mwendelezo, kupata watu ambao ni sahihi wakawa na mwendelezo ni jambo gumu. Kwa hilo mimi najivunia nalo, kwa sababu jambo tulivyolianzisha, watu hawa unaona hapa, vijana hawa wa Yanga hawakuwa na mwitikio kama wengi mlizani kwamba watu wameitikia kwa ajili tu ya kwenda beach.
Basi hapo tayari nimeshakwepa.
Hapana, hawa watu waliitikia mwitikio wa Young Z kwa sababu wanapenda kuisupport klabu yao, wanataka kuwa sehemu ya mabadiliko ya klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo baada ya pale kuwa mwanachama Young Z Dar es Salaam, mwenyekiti wetu ni huyu, na tunaona direction nzuri, tunaona sasa watu wamehamasika kwelikweli, na nitumie fursa hii kuambia vijana wengine wa Yanga ambao bado hawajisajili kwenye tawi lolote, fursa ya kuwa kwenye tawi ya Young Z ipo wazi. Utachagua wewe kama uko Dar es Salaam, mwenyekiti wetu yuko hapa, utashare namba zake, utamtafuta. Kama uko mkoa wowote, tunao viongozi huko, utawatafuta, utakuwa sehemu ya sisi.
Mtu anaweza
Kwa hiyo zipo shughuli za mikoa, lakini zipo shughuli za kitaifa ambazo tutazifanya.
Amezungumza pia mama pale nikimnukuu, anasema mara baada ya kutoa ambacho mlikitoa mara ya kwanza hapa, mmekuwa na mfululizo wa matokeo mazuri na kesho mna mchezo mkubwa, pengine nia ni ile ile.
Kwanza sijui hii coincidence imekuwaje.
Okay.
Kiukweli mimi sikuzungumza kabisa na bwana kuhusu kituo. Lakini kituo hichi kumbukumbu zangu naniambia wakati nimeanza kazi, yani nimeanza tu kazi Yanga miaka miwili iliyopita nyuma huko. Tukio la kwanza kabisa kufanyika club ilikuwa ni kutoa msaada, tulikuja kwenye kituo hiki 2 years ago. Kwa hiyo mafanikio yote kama alivyosema pale, dua zao watoto hawa zilikuwa na mchango wake kwenye safari yetu. Kwa hiyo pengine na leo sisi tawi letu la Young Z likatumia dua hizo hizo kuwa na future nzuri, kuwa na safari nzuri huko mbele, lakini dua hizo ambazo Young Z tumekuja hapa zikawa pia na mwendelezo wa matokeo mazuri kwa klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo yote mawili hayo tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunawaombea kheri hawa vijana. Mama ametuambia wanahama, basi wahame salama, na tutawatembelea pia kwenye makazi yao mapya.
Sawa.
Maswali ninayojibu sio kitu mnachokitaka, nawapa tabu kweli yani.
Nyuma ya Young Z hapa unaweza ukawaambia hali ipoje kuelekea mchezo hapo kesho?
Yes. Wanachama wa klabu Young Africans, Young Z ambao mko hapa, Na wote ambao mko saizi majumbani, mko kwenye shughuli mbalimbali, mnatamani kusikia neno kutoka kwa msemaji wenu kuelekea mchezo wa kesho. Mimi neno langu ni dogo sana. Mwenyezi Mungu tu atuamshe salama. Atuamshe salama kwa sababu siku ya ukweli imekaribia. Waswahili wanasema nini wanasema?
Kwa deni au?
Usiku wa deni, usiku wa deni huwa hauchelewi.
Kukucha.
Kwa sisi tuombe Mwenyezi Mungu tuamke salama, tuwe na afya njema. Nafahamu sasa hivi hali ya tiketi sio nzuri.
Okay.
Tiketi hazijatembea kiukweli. Kwa hiyo mimi niwahamasishe wana Yanga, twende kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya kesho. Nafahamu tutakuwa na furaha inshallah. Kwa hiyo twende tukawasapotaji wetu ili watupe hiyo furaha. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi siku ya kesho, twendeni jamani. Tuache hii mentality kwamba mapato atapata na nini, hapana. Sisi Yanga tunakwenda kutafuta pointi tatu, ndio muhimu zaidi kwenye klabu yetu. Yaani hata tukifika pale, tumefika pale tuko watu 6, alafu wenzetu wapo 18, watawazomea zaidi wachezaji wetu. Kwa hiyo twendeni sisi kwa ajili ya kina Pacome, nianzia mbali. Twendeni kwa ajili ya wachezaji wetu, tukawasupport wawe na siku nzuri, wasikie sauti zetu, waifanye kazi kwa ajili yetu inshallah.
Una maana gani ukisema siku ya ukweli imekaribia?
Siku ya ukweli kwa sababu ni siku ya mchezo mkubwa. Sisi na watani zetu wote tupo kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo ukweli wa ambaye atakuwa na mwanzo mzuri kwenye safari hiyo ya ubingwa utajulikana siku ya kesho. Maana nikasema ni siku ya ukweli.
Ali, miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yanasubiriwa kwa hamu ni upande wa Young Africans kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho.
Mlikuwa kwa hamu mnatusubiri.
Kwa hamu sana, kwa hamu sana. Benchi la ufundi wanazungumza nini? Wachezaji mentality yao ikoje kuelekea mchezo?
Mimi sitaki kukata hamu yenu. Nisikate hamu yenu. Na mimi pia leo nisizungumze sana.
Ako
Hili jambo tuliache kama lilivyo. Maana sielewi na nyie waandishi mnaogopa nini kwani Yanga wasipozungumza? Mnakuwa mna wasiwasi gani? Sijui kwa nini na nyie mna wasiwasi. Sisi Yanga tumeamua kujiandaa kwa namna yetu, tunajiandaa, tutakwenda kupiga mbungu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na hiyo hamu yenu wala nisiimalize hapa. Twendeni kesho saa 11 inshallah, ikifika saa 12:30, saa 1 kasoro, hamu yenu itakuwa imekatika, tutazungumza.
Picha zenu zimewastua watu sana baada ya kuzipublish kwa mara ya kwanza wachezaji wakiwa mazoezini. Pacome.
Tusifanye mazoezi au tusipige picha?
Kuna namna picha ambazo mmeziposti kama zinaongea.
Hapana, picha za kawaida tu za mazoezini, hapana.
Pacome anafanya hivi.
Picha za kawaida za mazoezini tu ambazo tunapost kucheza na KMC, tunapost kucheza na Pamba. Zinaogopesha nini jamani? Hao ni wachezaji wetu na wako salama. Mwenyezi Mungu amewajalia, hawakupata majeraha kwenye timu zao za taifa.
Haonekani kwenye picha.
Ambao walipata majeraha madogo madogo wako kamili, wako kwa ajili ya kazi.